Matendo ya mwili ni haya: uasherati, ufisadi, ibada ya sanamu,
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Pastor, bila shaka somo limefika mahali pake. Umeusikia huo wimbo? Yeah. Kule kwetu tunasema wamesherehesha. Kwa hiyo wamepiga muhuri kabisa. Bwana asifiwe. Mnasemaje kwa kwaya Kifuru? Yeah, tulivu, sauti tulivu, lakini unasikia kilichomo ndani na unajengwa. Bwana asifiwe. Ya, tunamshukuru Mungu kwa mikutano hii inayoendelea tena, na Bwana aweze kutukuzwa sana. Somo letu la mchana huu kichwa kinasema maelekezo kutoka kwa Mungu. Mwambie jirani, maelekezo kutoka kwa Mungu. Maelekezo. Mfano niulize swali la kichokozi. Mchungaji msaidizi Mzee Keu, hivi kudumbukia kuzamishwa kwenye maji nikaroa nguo na mwili kunatosha kuosha roho? Ni maelekezo. Ni maelekezo. Pastor Sibi, kwani siku ya Jumamosi Sabato ina masaa tofauti, ina rangi tofauti, ina jua la peke yake, ila ni nini? Maelekezo. Wa Sabato hautaingia mbinguni kwa kuwa msabato, wala kwa kujua Danieli na Ufunuo majuma 70 siku 2300, ila kwa kutii nini? Maelekezo. Maelekezo. Tutaokolewa kwa kutii nini? Uwe msabato, uwe KKT, uwe Mroma, uwe Muislamu, uwe mlokole, tutaokolewa, tutaingia mbinguni kwa kutii nini? Hivi nyie mko wapi kule nyuma? Kwenye kwaya nini kule? Kwa kutii nini? Kuanzia kesho kwaya ya Amani hapa mbele. Huko namuona Devu anawatembelea. Maana hujifanya hujihudhurisha. Na kesho kwaya zote zikae wapi? Msiwatoe kafara kesho wote mkae. Kwa hiyo Amani kesho viti hivi hapa. Sisi tuko nyuma yetu, tuko mbele, tuko mbele yenu. Amani mpo? Viti vyenu vitakuwa hapa kesho na viko. Bwana asifiwe. Ili tutaokolewa kwa kutii nini? Maelekezo. Taifa la Israeli wakisafiri toka walikotoka Misri wanaenda Kanani, walikuwa kiikabili sasa Yeriko. Na Mungu akamwambia Yoshua, Yeriko imefungwa msipite, ila mimi nataka mpite Yeriko. Pastor Kamunga, kuna wakati unapitishwa mahali usikokutaka, vumilia tu hii baridi. Hayo ndio maelekezo ya Roho. Hayo kumepambazuka, mnaona sura zinaanza kubadilika, si mnaona? Ila asubuhi ungemtafuta binti na mama umri wote walikuwa ngoma. Wote walikuwa sawa sawa, wote wamezeeka. Yeah. Sasa Yeriko hii kubwa. Yeriko ilikuwa inawakabili na Mungu anasema njia ya kupita ni Yeriko, hakuna pa kupita pengine, ni Yeriko. Nakumbuka safari ya hawa Waisraeli, Mungu ndiye ana remote na hapendi wapite wanapotaka. Walipita anapotaka apite.
Si kwa mnaelewa hiyo kitu? Kuna wakati Mungu hataki upite unakotaka wewe kupita. Anataka upite anakotaka yeye upite. Na hapo ndipo tunapingana na roho. Mungu akamwambia Yoshua, Yeriko imefungwa, ila mimi nitaifungua Yeriko. Mpite ndani ya Yeriko, ndipo kuna njia. Ila maelekezo ni haya: mtazunguka Yeriko siku 7, siku 6. Ya saba nitatoa maelekezo mengine. Siku ya kwanza mtazunguka, mnarudi hemani, mnakaa. Siku ya pili mtazunguka tena, mtarudi hemani, mnakaa. Hao ni nini? Hivi watu wapo au ni na binadamu? Jamani, hao ni nini? Msipo nini hayo ni maelekezo. Mnaoendeshaga magari ya KNMZK kwenye lami, gari imekolea, jifanye unajizima data, pita kulia, angalau kama kilomita kama 5, wanabadilisha jina saa hiyo. Leo jifanye tu mimi sielewi, napita kulia huku na ufumbe macho, pita tu kulia, dakika 5 nyingi haupo. Maana maelekezo ya Kitanzania, pita wapi? Hasa jizime data tu, kwa mimi napita popote, napita huku bali mimi naenda. Kwa Pasa Kibiru hawa jamaa kaambia maelekezo, mnazunguka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya sita, ni kuzunguka tu ukuta na mnarudi hemani mnakaa. Hamna kazi yoyote, hamna kelele, hakuna chochote, hakuna mkuu, mnarudi tu hemani. Hayo ni nini? Mnaelewa kama maelekezo tutakuwa kwayo. Kwa hiyo usijivunie kasabato tu, maelekezo na vigezo. Ufanyaje? Ya saba mtazunguka mara 6. Ile ya saba pigeni kelele tu basi. Wakuvipiga vinani kelele nini? Wakupiga hayo na kelele kwa Bwana, mimi Mungu nitadondosha ukuta. Hayo ni maelekezo. Si kama kwa sababu ninaeleweka. Maana ndio wapuuzi wa kutokutii maelekezo. Hata kwenye kwaya wanaume hatutii maelekezo. Waimbaji wanaweza kashona, wanawake wanajitahidi, wanaweza kashona uniform wakafanana wote, ila nenda kwa wanaume. Na hata hapa nikikagua utaona kiatu cha njano, tasangaa suruali ya blue, yeye anayo ya kijivu. Hawatii maelekezo wanaume kwenye kwaya. Si nani unaelewa? Si mnaelewa? Hata hapo nikikagua kwenye kwaya hawatii maelekezo. Wakivaa koti yeye havai koti, anavaa t-shirt. Haelewi kitu. Mshindwe jina la Yesu. Kama mkiamua kufanana, kwa hiyo fananeni. Wanawake hujui nani maskini wala mwenye nacho. Mara nyingi wanafanana wao. Lakini wa baba hawatii maelekezo. Sijui ni nini. Au nakosea mwalimu wa kwaya. Hata hapa nikifanya msako kwenye kwaya yangu ya mbele, si unaona wale nani, utajua tu. Huyu yuko hivi, suruali mwingine ndefu, mwingine fupi, mwingine na mlegezo, na eti amevaa uniform. Hatii maelekezo. Ngoja nisimame hapo angalia, leo tunafanya msako pastor ya milegezo. Shida tumeshaharibu tayari hapo. Zitakaa kiunoni. Ila zipo zingine zipande, hata kipandisha utakakuta kako hapo. Na nibisha nini kwaya kako hapo. Kako hivi. Huyo hati nini? Hivi ni vigezo. Hata kwenye familia zetu mgogoro ni hatutii maelekezo. Baba pita hapa, wewe mimi napita hapa. Mama pita huko, pia wanaona kutungua. Ni maelekezo tu. Ni nini? Ukijizima data kwa mimi napita huku. Unashangaa tu na ni kanuni na vigezo. Bwana asifiwe. Hawa nao wakaambiwa siku 6 mtazunguka, ya 7 mtazunguka mara 6, ile ya 6 mtavipiga vinubi na nini na nini, halafu pigeni mayowe, ukuta unadondoka. Hayo ni maelekezo. Na Mungu alikuwa amepanga hawa.
Ajifunue kwao, waiangushe, aangushe Yeriko bila kazi ya mikono yao. Ilikuwa maelekezo. Unatii maelekezo Msabato? Kumbe tutaona kama tunatii. Maana kama kuna watu wasio watiifu, ila wanataka wengine watii, ni sisi. Pastor asubuhi mpaka ametoa machozi kwenye kigweta. Ni maelekezo. Hatutii maelekezo. Mungu anasema mwaka huu kambi ni hapa Amani, wewe unasema ah. Hutii nini? Kambi ni Amani mwaka huu, wewe Goma. Na ukienda kule hutavuviwa, maana alipopanga kutana na wewe ni wapi? Kule utaenda utakuwa maamuma. Kambi zima. Na mzee Keyu, watawanyenyi miamba, tawanya watu. Ile ngome tawanya. Wakuwe utoto uishi. Maana wengine wanakaa nyuma ya makoti yenu hivi. Nyinyi mnapanga makambi, wao wanakuja kula tu. Na yeye andae kambi akue. Bwana asifiwe. Yaani komana mchungaji huyu, komaeni, tawanya wale kondoo wakale kwa urefu wa kamba zao. Bwana asifiwe. Kwa mwaka huu kambi hii Amani, kambi liko wapi? Hayo ni maelekezo. Wewe jifanye uelewi. Na kambi ndio linatimua hivi leo Jumatano. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akawaambia mtaingia Yeriko kwa kutumia uwezo wangu. Hayo yalikuwa ni maelekezo kutoka kwa Mungu kwenda kwa Yoshua, wapange jeshi la vita, ila hawatatoa mkuki, hakuna shoka, hakuna rungu, ila ukuta utadondoka. Na ule ukuta ulijengwa na wahandisi wasiohongwa kama wa leo. Kwanza vichwa vya wale jamaa vilikuwa fresh kama vya leo. Leo mchanga nani, mfuko mmoja wa simenti karai kibao za mchanga. Ukishika hivi ukuta unafanyaje? Naomba mfanye vizuri jamani hapa. Bwana asifiwe. Msibane hapa kwenye ujenzi wa hili kanisa. Ila naona kama iko sawa. Bwana asifiwe. Nimeshika. Maana mimi naikuwa fundi hivyo vyuma, najua kuvisuka kidogo. Nimeona kama iko sawa. Msibane. Bwana asifiwe. Mnamjengea Bwana wa viwango vyote. Kwa hao wahandisi wa ukuta wa Yeriko uliozunguka hawakuchakachua kama wa leo. Kwa walipoona tule tu jamaa tunaenda tunazunguka tunarudi, jamaa tugonjwa au hawaeleweki. Unazunguka mara ya kwanza tunarudi. Kwa hata walinzi hawakuwa na shida, maana ni ukuta wenyewe ni lipana, magari yanapishana mawili, hili inaenda hili ina, kulikuwa hakuna haja ya kuhangaika na hutu jamaa. Na eti mkuki unatoboa ukuta saa ngapi? Na rungu. Ila hayo yalikuwa nini? Utaokolewa kwa kutii maelekezo. Na maelekezo huwa hayatumii nguvu. Ila matokeo ya maelekezo ndio yanakuwa na nguvu. Hicho Kiswahili sio kimeeleweka hicho Kiswahili. Mfano tuna rais mwanamke, hatumii nani, anasema kike, ila anatumia sheria iliyomweka pale. Unakaa jela. Yaani akitamka tu taratibu maisha yanabadilika. Si kama naeleweka? Ni maelekezo. Pata jibu. Kinachokunyanyasa hapa ni wito wako, ni maelekezo tu. Huna kumlalamikia, ila ni maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuliapa popote nitafanyaje? Nitakwenda, ni maelekezo. Kokomana hali yako. Bwana asifiwe jamani. Mimi maelekezo nayapenda, Bwana asifiwe. Ila ni magumu yakienda usivyotaka. Kwa hawa watu walipewa maelekezo ya kufanya ili kazi ya Bwana itendeke, na walipotii ile siku ya saba wakafanya kama ambavyo maelekezo yalitolewa. Ni kweli ukuta ulidondoka. Bwana asifiwe. Hata wewe ukitii maelekezo ndani ya kambi hili na katika kwa kutumia neno la Bwana utafika salama. Wanandoa ni maelekezo, tukitii hakuna migogoro. Kwani semina ngapi mnasikia? Kila makambi semina, Effort semina, mpaka juzi kwa Munene semina. Ila ndoa yako ina miiba. Shida ni nini? Hatutii maelekezo. Mpaka wanatuambia pita hapa baba, fanya hiki, fanya hiki. Hatufanyi. Mama, pita hapa, fanya hiki, fanya. Hatufanyi. Imesimama hivi. Kwa issue ni kupuuza nini? Maelekezo. Pastor Chibi, Yesu utasoma. Naona liko langu leo halijatulia sana. Mpeni mic pastor kule asome leo. Na nafikiri uje hapa sijui. Ngoja tu tukae na Pastor Chibiru kidogo hapo. Kaa pale nikuone vizuri. Kaa. Sio sisi walei. Sisi walei wa Kibidula tuna usomaji wetu. Yeah. Pastor Kamunga ulipita? Sisi tunavyosoma walei. Tuna namna ya soma yetu mzee Keu, usoma yetu ya kilei. Ikikupa wewe uwezi kusoma kilei. Maana kuna mahali nikiona kuna neno linahitaji na koma nalo kwanza, nalirudia, nalirudia, ukielewa ndio naenda. Bwana sifiwe jamani. Sasa tutalisoma neno la Bwana na tumeitisha njoo na Biblia tutazisoma. Bwana sifiwe. Ni wiki, ni juma, ni kambi la kurudisha usomaji wa maandiko. Hata nyumbani kwako asubuhi kabla hujatoka popote, soma neno. Bwana sifiwe.
Amen.
Na nikushukuru sasa kwa kweli, koma na ile fundisho koma, wewe tunyoe, hata kama hujatuloweka wewe nyoa, hata kama ni kwa chupa tunyoe tu. Bwana sifiwe jamani.
Amen.
Kwa kweli asubuhi nilimwona Roho anajinenea mwenyewe. Kaona hapa tukisalimika Mungu yupo. Na tumemwona Mungu akituponya. Bwana sifiwe.
Amen.
Sasa hii ni zamu ya Waisraeli kupita Yeriko, nayo imefungwa, lakini lazima wapite, ila vigezo na masharti kufanyaje? Kuzingatiwa. Sasa tutasoma ili nifupishe. Iko hivi. Kabla ya hapo Yoshua alikuwa ametuma wapelelezi kwenda kuipeleleza nchi, si mnakumbuka? Na walipoipeleleza nchi wakagundulika, wakatafutwa wale jamaa wao. Mungu akaandaa mwanamke mdhambi kuficha watu wake. Ndio somo la asubuhi pastor aliyokuwa nalo. Unashindwa kuhangaika na dhambi, unahangaika na mtu. Hii kozi tunaiendeleza pastor, tutaendeleza hii. Kwa kweli hata mimi nakoma nayo chuoni kwangu. Maana mnanileteaga eti mnaita walei. Akifika yani mlita mwinjilisti umeniletea ni mweupe kuliko karatasi. Kile ulichokisema asubuhi nilikipitia pastor. Nilitoa mwanafunzi mkorofi na nikamvumilia kila ananipiga miba. Mpaka chuo kiza kaambia pastor, wewe huyu amekuonga wewe. Wewe kuna kitu kinaendelea kwenye huyu jamaa. Na mimi nilikoma naye maana niliona ndani kuna kitu. Nikakoma naye. Nilipokoma naye kuto kumwadhibu wanapotaka, wala nimfukuze chuo. Wakagoma kuingia darasani. Kwamba nambeba mtu asiyefanyeje? Asiyebebeka. Na mimi nikamwambia kama mmetoka nendeni, na baki na huyu huyu ndio bwana chuo. Na nikakoma naye akamaliza chuo, amemaliza chuo tu akaniambia pastor, umeniokoa, naenda uchungaji. Yuko Bugema mwaka wa 3.
Amen.
Acha kudili na dhambi, dili na mdhambi. Bwana sifiwe. Sasa Mungu akamtaka, Mungu akaandaa mdhambi kuokoa watu wake. Nielewe kwamba watu wake hata anayekunywa gongo ni wa kwake. Iko siku gongo ataacha, atakuwa mzee wa kanisa. Kwani wewe ulikuwa hivi? Suna kaule vikako. Sema tu kwamba akaeleweke. Kila mmoja hapa na gongo yake anakunywa. Hata pepo yapo hayaongei, ya makao humu ndani. Ukifika muda sura anavyo kunyanyasa. Ile dhambi inayokuzika kwa upesi ndio pepo lako hiyo. Ile dhambi umekuwa addicted, ile umekuwa una uraibu nayo. Ikifika unanyong'onyea, hautoboi. Kwa sikiliza, Mungu aliandaa dhambi kuokoa watu wake. Rahabu, nimesema hata mchana, hata asubuhi. Mungu aliona ndani ya Rahabu kuna huruma, akamtumia kuficha watu wake.
Na alipofanya yale mambo, Rahabu hakuendelea na uzinzi, aliacha mazima. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikutana naye utaendelea na hiyo tabia. Na Wasabato wengi hamtaki kukutana na Yesu, ndio maana tabia zinaendelea mbovu. Ukikutana naye kama Paulo unaacha saa hiyo hiyo. Hamjakutana naye ila mna habari zake, alafu unataka kwenda wapi? Hamjakutana naye. Mna habari zake. Wasabato wengi tuna habari za Yesu ila hatuna Yesu. Wengi Wasabato. Na tunazidiwa na warokole wana nafuu kumtafuta Yesu kuliko wewe. Wana nafuu. Na ndio maana wanatuambia hatuna roho kama nilivyosema. Mimi ndio kazi yangu, niko mtaani. Wana vigezo, wakiniambia nakubali, ni kweli kabisa. Ila nawe rekebisha hili. Na mimi nirekebisha hapo. Bwana asifiwe. Mimi ninakubali kwa kweli na mapungufu kwenye hili. Naacha na wewe acha hapo, njoo kwenye Sabato tusonge mbele. Bwana asifiwe. Na ndio hata kwenye mahubiri ni mishale tu. Unasahau. Mimi kwenye mahubiri hadhara pasa ninapanga, nimenoa kote kote. Nagonga Msabato, nagonga Mlokole, nagonga Muislamu, nagonga KKT. Kwa mpaka unamaliza mkutano hakuna anayesema umenihubiri. Kila mmoja amelambwa. Bwana asifiwe. Hubirini hayo. Maana kama ni dhambi watu wote wanazifanya, wote tunafanya. Kwa hubiri watu waache dhambi, Wasabato waache, walokole waache, waache, tuandaliwe kuingia wapi? Maana nimesema tutaokolewa kwa kutii nini? Mwambie jirani tutii maelekezo. Amejibu kweli? Atajibu maelekezo ndugu yangu. Ndio tunatoboa, la sivyo tutaambulia tu kupiga makelele hapa. Hawa jamaa wanaenda, sisi tunaambiwa sikujui. Hiyo lugha sio nzuri kuisikia kwako. Bwana tusaidie siku ya leo.
Amen.
Sasa tunasoma kitabu cha Yoshua sura ya 6. Na kabla hatujasoma maneno ya Bwana, na leo hatuli mapema kabisa, leo hatuli mapema. Leo toka asubuhi kimenuka. Kama mbaya iwe mbaya. Leo hatuli mapema. Leo kwa kweli mwambie huyu jamaa leo tulia kidogo. Maana mimi nimeshaona kule ubwabwa umetulia. Ila hatuli mapema. Ya, tuombe. Baba mwema, ni saa yako ya kunena na waja wako. Kila aliyetia nia kukusikiliza wewe, jifunue kwake. Hata mimi somo la leo ni muhanga. Niombe utuponye kupitia fundisho hili, maana umekusudia kutuokoa. Lete usikivu, Roho uliongoza likaandikwa. Nikuombe tena uje unene masikioni mwa watu wako neno hili. Nifanye tu kuwa chombo na bomba, wewe ndio unene ndani yangu. Nimeomba kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Yoshua sura ya 6. Yoshua sura ya 6, na tutaanzia fungu la 18. Yoshua sura ya 6 fungu la 18 na kuendelea. Hiyo sura usifunike, tutaisoma yote. Soma.
Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu.
Sawa. Ishia hapo kwanza. Kabla ya ukuta hujadondoka, naomba niweke mambo sawa. Kabla ukuta hujadondoka, Mungu alikuwa ametoa maelekezo. Yeriko ukuta utadondoka. Mkiingia ndani, natoa maelekezo mapema kabisa. Ya kwanza ni haya: dhahabu msichukue, fedha ni yangu, chuma ni yangu, shaba ni yangu, yale majoo, yale mavazi ni ya kwangu, waliovaa ni ya kwangu, hivyo ni vitakatifu vyangu, msichukue, ni vya kwangu, hivyo msichukue. Bei yake yule mwanamke mliomwahidi wapelelezi, mkumbukeni yeye na nyumba yake mumtoe. Mkishamtoa, hayo ni nini? Mkishamtoa, piga mpaka kuku, gonga, pasua mimba za wajawazito, tumbua tumbua, pitisha kisu, ua wote. Yaani anayepona mle ni Rahabu peke yake na ndugu zake na watoto na ukoo, ndio wanatoka. Wengine wote piga kisu, Wamama tumbwa tumbwa, piga rungu, piga paka, vyote teketeza. Hayo ni nini?
Maelekezo.
Mengine ninaona mjamzito anatumbuliwa tumbo au rungu linalenga pale pale kwenye tumbo, wanakufa wote. Naona vitoto vinasambaa barabarani. Maelekezo yametolewa, uwe makini na maelekezo. Na wakapiga ua wote, maana ni maelekezo. Baada ya maelekezo alikuwemo huyu mtu huyu, wala sio wengi, Mzekeu huyu mmoja tu, yeye alizima data hati nini? Maelekezo. Ili somo la leo sio rahisi, na naomba tukae kwa kweli, hatudi mapema. Naona kama linanikwangua mapema, maana mimi nimeshanigonga pa kutosha. Maana kuna mahali nilipuuza maelekezo nina kinywea hata sasa na kinywea kwa kutokutii maelekezo. Sasa tusome pastor maelekezo.
Baada ya kukiweka wakfu,
Anza kabisa mwanzo mapema ile fungu la 21.
na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu.
Soma. Soma mtu wa Mungu.
Baada ya kukiweka wakfu, na ninyi hivyo mtafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha.
Sawa. Soma.
Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana.
Soma. Ndio. Soma. Ivisome.
Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta.
Ndio. Soma.
Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa.
Twende. Soma.
Hata watu wakapanda juu, wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji.
Ndio. Twende. Sawa. Endelea 21.
Basi wakaangamiza kabisa vitu vyote vilivyowekwa ndani ya mji, wanaume na wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda, kwa makali ya upanga.
Soma. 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 Piga. Soma.
Na Yoshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia.
Ndio. Mtoeni huyo. Sawa. Soma.
Basi wale vijana wapelelezi wakaingia wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli.
Ndio. Sawa. Sawa. Soma. Sawa. Sawa.
Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana.
Sende. Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe waliowatuma Yoshua ili kuupeleleza mji wa Yeriko.
Sawa. Sawa. Soma. Twende. Sawa. Sawa.
Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko.
Ndio. Sawa.
Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake.
Ishia hapo. Hayo yalikuwa nini jamani? Maelekezo. Hayo ni nini? Mkutano hayo ni nini? Kule juu nyie hampo. Hayo ni nini? Eti maelekezo. Hayo yalikuwa maelekezo. Na wakafanya kama maelekezo. Sasa baada ya hapo nini kilitokea? Maana umetii maelekezo. Nini kilitokea? Nenda sura ya 7. Hama tena twende sura ya 7 fungu la kwanza. Soma.
Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu.
Sawa.
Maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu.
Sawa. Soma. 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 Sawa.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Twende. Sawa.
Kisha Joshua
Ishia hapo. Kulikuwa na nani? Mtu mmoja. Maana tukisema Akani hutakaa vizuri. Alikuwepo mtu mmoja. Jina tutatumia baadaye. Uone kama inakaa sawa au haikai sawa. Jamani, mpo watu wa Mungu? Jina baadaye tutatumia.
Alikuwepo mtu mmoja ndani ya jeshi asiyokuwa mtii wa maelekezo kwa kamanda. Mtu mmoja tu, wala sio wengi. Huyu mwambie jirani, alikuwa mtu mmoja tu hatii maelekezo. Mwambie alikuwepo mtu mmoja alikuwa hatii maelekezo. Mwambie angalia tusiwe sisi. Mtu huyu hatii nini? Maelekezo. Yeye akajifanya amejizima data. Masela wanaita hapo juu. Yeye akachukua. Kumbe roho amemperuzi. Akaenda kuficha. Alipoenda kuficha, Israeli walikuwa wanakabiliwa na kamji kadogo kanaitwa Ai, pastor. Haka hawa wanajeshi wakamwambia Yoshua, tumeona mkono wa Bwana Yeriko. Ai ni nini? Tuma watu wachache tu. Usisumbue watu. Wewe tuma tu wachache. Ai ni kama kunywa maji. Haka tunakavuruga sekunde kwa sababu maana tumemwona Bwana. Kama mkono wa Bwana uko bado kati kati yetu, Ai si kitu. Usisumbue watu, fanya tu watu wachache kama 3,000 hivi jeshi. Tutakavuruga sekunde hakapo. Yoshua akasema hili neno lina mashiko, nafikiri liko sawa. Hili neno liko sawa. Sasa wakaenda Ai. Tusome hapo sasa. Wakaenda Ai, wagongane na Ai, wapigane na Ai. Nenda soma fungu la pili.
Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni, upande wa mashariki wa Betheli.
Soma. Sawa. Soma.
Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi.
Sawa.
Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai.
Wakasemaje?
Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000-3,000, wakaupige Ai.
Na nini? Nini? Tume wachache. Twende. Sawa.
Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu.
Twende. Sawa.
Basi watu wakaenda huko, wapata watu 3,000.
Sawa.
Nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai.
Sawa.
Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36.
Wakafa hao.
Wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu.
Soma.
Wakawapiga huko kwenye matelemko.
Kwenye twende.
Mioyo ya watu ikayeyuka, ikawa kama maji.
Ikawa kama nini? Ishia hapo. Hawa jamaa wameenda Ai wakagongwa. 36 chali. Wakafa. Halafu wale wanaorudi hemani ndembwe ndembwe, nyaka nyaka, hawana chochote na mioyo iko kama nini? Wameloa, hawana chochote, ila kuna huyu hatini. Wanakufa wangapi? Umeona hayo maneno ndio magumu. 36 ni huyu hatini. Mbona hamsemi? Ai, imekuwa ngumu tayari. Maana kana vile unasogelewa. Jamani, hati nini jamani? Naomba muongee. Alikuwepo hatima maelekezo. Hatima maelekezo. Pastor, tutapona kweli hapa. Mimi naanza kuogopa. Soma fungu la 6. Na wewe unasoma.
Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao.
Kwa nini? Soma. Soma. Sawa.
Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungalikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani.
Simama. Hayo ni malalamiko ya Yoshua, maana ameona watu wamekufa, watu wamekuwa waoga, hali imekuwa wamevamiwa. Yoshua analalamika, anagomba, anaumia, analia mbele za Bwana, umetutenda nini? Kwa nini umeruhusu kuja kufia hapa? Kwa nini Mungu? Analalamika. Sasa sikia jibu la Mungu, fungu la 10, soma.
10, Biblia inasema Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi?
Inuka. Inuka Yoshua, nikwambie.
Israeli wamefanya dhambi, naam wamelivunja agano langu nililowaagiza.
Umeona sasa? Umeona?
Naam wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe.
Sawa. Sawa. Soma.
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa kisogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
Nipo. Sawa. Soma.
Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena.
Eh.
Msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Eh. Sawa.
Haya, inuka uwatakase watu.
Eh. Ishia hapo kwanza. Mungu Yoshua, sikiliza, hakuna haja kulia. Watu wako wamekiuka nini? Mimi niliwaambia hawajatii, wamechukua vitu vyangu. Yoshua, nilikwambia kuna wengine wamekiuka maelekezo, wamefanya tofauti, wamechukua vitu vyangu, nipo mimi nimewaacha. Na akamwambia sitakuwa pamoja nanyi mpaka mkiharibu hicho mlichokichukua. Sitatembea na nyinyi, sitakuwa nanyi, mtakuwa wenyewe. Na kama watakuwa wenyewe, ndio maana wakapigwa, maana walishaonekana wamekiuka nini? Maelekezo. Kesi ya mtu mmoja wamekufa 36. Halafu wamesababisha Mungu, huyo mmoja huyo amesababisha Mungu analiacha taifa. Sitakuwa pamoja nanyi. Ni huyu. Hii inasogea. Pastor Chibi, hii inasogea. Naisogea huko kwa kina Mlala huko. Dhambi ya mtu mmoja ikalitia taifa kwenye mgogoro. Mungu akaliacha taifa. Wakauawa watu, wakanyang'anywa vitu vyao. Mungu amewaacha. Dhambi yako unayofanya mshiriki, unasababisha Mungu analipa kanisa kisogo, analiacha. Mzee wa kanisa, mshiriki, mwanakwaya yeyote, dhambi unayofanya inaliondolea kanisa uzu. Sisi Waislamu tunajua uzu. Wangapi wamenielewa? Dhambi yako unayong'ang'ana nayo imelitia kanisa kwenye mgogoro. Hata waliogoma kuja kwenye kambi hiyo, kanisa halitabaki salama. Ameliingiza kanisa kwenye mgogoro na Mungu. Wote waliosababisha kanisa linagoma kuja kwenye kambi hiyo, kanisa Mungu analiacha, maana wamekiuka nini? Mbona hamsemi kwa nguvu? Leo hatuli mapema, kimenuka leo. Mungu ametoa maelekezo makanisa yanayotengeneza ikanda, kambi ni amani. Wewe unagoma, unakiuka maelekezo. Mungu hatakuacha, atakulamba. Hili kambi ni la kufa na kupona, niwaambieni. Na wote mnaounga hoja hiyo utalambwa. Akani alisababisha watu wanakufa wasiohusika. Maana kwa sabato yeye twende tu, twende tu, yeye twende tu, tunagoma, tunagoma. Hata haujui kichoko nyuma pazia. Mungu amesema kupitia watumishi wake, kambi mwaka huu ni amani. Wewe unasema naenda miamba. Shindwa kwa jina la Yesu. Huwezi kuwa salama. Na naomba kama una ndugu anasali lile kanisa, kamponye. Bwana asifiwe. Msijizime data, acheni makombele. Nenda kawaambieni hiki mnachofanya sio. Acheni makombele wa pale. Ili kambi halina makombele, kama mbaya iwe mbaya. Hata nisiporudi miamba potelea mbali. Mlala mpo? Ndio kama leo hatuli mapema. Kama walifunga mpaka kuku kwa nani, leo tunafanya maunga. Bwana sifiwe. Maana hatuwezi kuendesha kambi ndani ya mtaa ambao kuna watu wamegoma kuja kwenye kambi. Wana yao. Hata sisi tukikaa vibaya tunaambukizwa hapo. Pastor Kamunga, gomba mpaka koo ikauke hapa. Mpaka kikeleweke. Pastor Chibiru, bahati mbaya mmeletewa wakuja, mnaita Wanyika. Kibamba Mnyika.
Tibiru Mnyika, Kamunga ndio usiseme. Mnyikani huyo sasa. Sikupangwa hili kambi. Sasa hivi ingelikuwa Tanga Makorora. Ijumaa naambiwa Kibamba geuza uelekeo nenda Myamba. Mguu pande mguu. Na mimi nikamwambia sawa mzee. Hata siti sikuwa nayo, nimesimama toka Kabuku mpaka hapo Myamba. Maana ni maelekezo, lazima nifuate maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa elewa, Akani akaliingiza taifa kwenye mgogoro na Mungu. Watu wakafa wasiohusika. Ndipo Elisha nani Yoshua nalia, ambia Yoshua hicho sio kulia. Kuna ndume moja pumbavu. Haitii nini? Kwenye kwaya. Angalieni mtu ambaye hatii maelekezo, toa nje ya nyavu. Bwana asifiwe. Mnakashauri akieleweke, mna toa. Kanaondolea uwepo. Huyu akani kazinzi, mnakafuga tu. Katazini na wewe mwenyewe sasa wewe kafuga. Maana mzinzi hanaga haya, hata mama yake anaingia. Wazinzi wote akili si hakuna. Ukiona unazini juu ya akili hazimo, wewe ni poyoyo. Maana ungekuwa una akili, huwezi kulala na mama yako na mtoto wako akuzaa. Na hayo yanafanywa na umma zote. Ndio tunaambia waiteni watu. Hii ni mikutano ya watu wote. Bwana asifiwe. Na kama tungelikuwa tuna hii mikutano inafanywa kwa viwango, hakuna anayebaki. Bwana asifiwe. Mataifa pasa walizunguka Yerusalemu, walio wakuwa wanawazunguka Wayahudi, saa za makambi walewa, huu ni muda wa Israeli kukaa na Bwana, na walielewa.
Amen.
Maana wakienda wakirudi, mvua zilikuwa zinanyesha. Bwana asifiwe. Ni baraka iliongezeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe tunakutakia mema. Baada ya kambi hili Bwana akamwage baraka.
Amen.
Unagoma kwenye kambi na Mungu ametoa maelekezo. Maelekezo ni amani, hata kama ni chini ya miamba, hata kama hakuna chochote, ni amani. Kaa hapo, tii maelekezo. Wasabato hamtii maelekezo, viburi. Eti mimi mzee, mzee, mzee nani utii maelekezo? Sabato, sabato yako sabato. Kwa nini wa pale tumekuwa wajinga na injili umepata mapema, hamtii maelekezo? Viburi, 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 viburi. Sasa viburi vinapoteza familia, vinapoteza kanisa, vinapoteza utume, vinapoteza karama. Viburi. Huyo naye akaliingiza taifa kwenye mgogoro. Mungu akafunga uchungu kwa taifa lote. Na ni mtu huyu. Kwa dhambi yako inalitesa kanisa. Dhambi yako mlala, baba, kijana, huo uzinzi wenu huo unatesa kanisa. Na Mungu anaondoa uwepo wake kwa kanisa lake. Kwa tunasali wenyewe. Ndio maana tunarumbana, maana roho hayupo. Ndio maana watu wanagoma, maana roho hayupo. Roho akiwepo unagoma nini? Na mwenye kazi ni Mungu. Si utoto huu tunaanza nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadhambi kako kanatusumbua kanisani. Au kadhambi kako usiko kaacha, kameondoa uwepo kwenye hilo kanisa. Ndio maana tunaomba vitu haviendi, mambo yaendi. Kuna kaka ni kako hapo ndani. Mwana kwaya wewe haka dhambi kako kanaitafuna kwaya, hata ikiimba hatuelewi ameimba nini. Tunaona tu anaruka ruka basi basi. Hatuelewi. Mzee wa kanisa asiyelijua kanisa na kuliongoza kanisa analipeleka machakani. Mungu anaondoa uwepo. Acheni kulumbana wazee wa kanisa kwenye kazi ya Mungu. Mguu pande mguu. Mungu amepanga, narudia. Mungu amepanga kambi kuwa amani. Wewe unagomaje? Hata vifo hupangi pa kufia. Wajana wajuzi wajua kama tafia pale Same. Sasa najua una ndugu umempoteza, mimi najua. Eleweni sauti ya Mungu, watu wa Mungu.
Muda umefika, sio usabato utafanya kazi, ni maelekezo. Bwana sifiwe. Ninarudia, muda tunaoendea sio usabato. Maelekezo kutoka kwa Mungu yanasema nini juu yako? Na hii haijalishi una miaka ngapi kanisani, cheo chako, hela yako, haijui hiyo. Elewa, haina hiyo. Viburi haina. Maana wewe sio wa kwanza wa kiburi. Iko ndume inaitwa Nebukadneza, ilikula nyasi miaka 7. Utakula nyasi miaka 7. Bwana sifiwe. Yuko baba aliyeombewa na mke wake miaka 7 akala nyasi. Hapa hapa Tanzania. Nitazisema hapo katikati. Mama aliyeomba kwa ajili ya mume wake ambaye haeleweki, aliamua kumtafuta Mungu. Mungu, huyu mume ulinipa wewe, sitakwenda popote na kutafuta wewe. Kila mwaka pigo, kila mwaka pigo, miaka 7 mpaka baba mguu pande mguu sawa akanyoka. Aliponyoka alirudi, aliporudi alikaa naye mwaka mmoja akafa. Shida wanawake hamwamini Mungu, mna ni imani mumeegesha kwa wanaume, hazijitegemei. Akiyumba na wewe unayumba, akigoma na wewe unagoma. Maana najua wewe sababisha kanisa kugoma hapa hawazidi hata 20, kanisa zima limegoma. Ninarudia kwa jina la Bwana, hili kanisa si salama kwake, kawaponyeni, hawatapona. Hata kama msemi kwa nguvu huko juu, hawatapona. Kwa kama una ndugu yuko hapo Mtaso, kamlete, okoa maisha yake. Bwana sifiwe. Hamsemi amina. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hamna injili laini hapo. Maana umezoea tu Bwana Yesu asifiwe, nakupenda kwa unafiki na humponyi dhambi. Unaacha jipu mpaka linamtobokea. Mpaka wafutwe ndio mseme tulijua watafutwa. Usubiri wafutwe kamuokoe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo angalia dhambi yako na dhambi yangu inalitesa kanisa, na Mungu analipa kanisa kisogo kwa ajili yako. Viongozi wa kanisa, be careful kwenye hili. Mitizamo yako na miono yako yasilipeleke kanisa kwenye mashaka. Baba kaliacha kanisa kwa ajili yako, hutapona. Kwani haya si tunasoma? Akani akajifanya yeye kidume, akakiuka maelekezo, akalitia taifa kwenye matatizo. Watu wakafa wasiojua nini wanakufa. Ulishia wapi basi?
13.
Soma tuondoke. Tumesha hatuli mapema leo.
Haya, inuka uwatakase watu, ukaseme, jitakaseni, muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Ehe. Ehe. Sawa. Ehe. Ishia hapo. Bwana akamwambia Elisha, fanya msako. Watakase watu, hafanya msako, sogeza kabila kwa kabila, ukoo kwa ukoo, mpaka umshike. Fanya msako. Kwenye kanisa haliendi mzee wa kanisa, baadha, fanyeni msako. Mkiondoe kinachotia unajisi ndani ya kanisa. Bwana sifiwe. La sivyo kanisa lote mashakani linaenda. Fanya msako, mkiondoe, na msako ukafanyika. Soma.
kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, e Israeli.
Ehe. Sawa.
Huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Ndio. Sawa. Nenda 18.
18 Biblia inasema akawasogeza watu wa nyumba yake mmoja mmoja, na Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda akatwaliwa.
Soma. Ehe. Sawa. Ehe. Sawa. Soma. Soma. Ndio. Soma.
Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilotenda, usinifiche.
Nini? Niambie. Niambie. Mungu. Soma. Ulichokifanya. Sawa. Soma mtu wa Mungu.
Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya.
Nini? Sawa. Haya na haya. Ehe. Soma. Soma.
Nilipoona katika nyara joho zuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa.
Sawa. Sawa. Soma. Sawa. Sawa.
Tazama, nimevificha mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake.
Twende. Soma.
Basi Yoshua akatuma wajumbe, wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama, vile vitu vilivyokuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake, wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, na wakaviweka chini mbele za Bwana.
Akatuma. Soma. Soma. Sawa. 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 Soma. Soma. Sawa. Soma.
Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori.
Ehe. Oho. Oho. Ehe. Sawa.
Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi?
Nini? Ehe.
Bwana atakufadhaisha wewe leo.
Soma.
Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe.
Soma. Sawa.
Kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo.
Sawa.
Naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa bonde la Akori hata hivi leo.
Nikiwaambia Wasabato hatusomi unaweza kuelewa. Huwezi kusoma hili fungu kagoma. Utakuwa una akili nzuri. Dishi itakuwa linayumba. Na bahati mbaya madishi ya Wasabato yote chali yanayumba, yanashika, yanachomoa. Munene anaonekana mara haonekani. Au hujasoma? Wangapi wamesoma? Maana wengine walikuja kusherehekea tu. Wangapi wamesoma? Mwenye Biblia amesoma. Endelea kuja kama mtazamaji, utaondoka mkao hivyo hivyo. Na sisi tunaondoka. Yaani jioni tu ya Sabato sina maneno ya kukwambia. Hata ukiniuliza sina upako. Na njoo tu kama short time. Endelea kuja hivyo. Mungu akamwambia Yoshua, fanya msako mpaka ukiharibu kilichokuwa ndani, ndipo mimi nitaacha hasira yangu juu yenu. Kanisa, wazee wa kanisa, mnaona jambo? Mnaliona ilivyokaa vibaya? Kanisa lieni, fanya msako. Fungeni hata juma zima kanisa, funga juma zima, ombeni, Bwana atakuonyesha Akani. Shida uzembe wa maombi na uzembe kwenye kauli za kiroho hatuna. Fanya msako. Wakafanya msako. Wakamfuma Akani. Yesu anamwambia Yesu, tuambie Akani, naomba mtukuze Mungu. Nini umefanya? Ndiye anasema, kweli niliona uzani wa ile fedha nikaitamani. Kwa hiyo nikachukua. Na nini? Nikachukua. Halafu nikaenda kuficha. Angalia hiyo akili. Na alikuwemo kwenye jeshi waliozunguka mara 7. Mnakumbuka? Huyu ni mwanajeshi. Anakiuka maelekezo ya kamanda wake. Analigeuka jeshi. Wale wote ambao mnakiuka maelekezo, mnageuka jeshi la Bwana, mnakuwa maadui wa nani? Wote mnaogoma hili kambi, mmekuwa maadui wa Bwana. Mmeligeuka jeshi la Bwana. Kwa unakuwa adui wa Bwana na anadili na wewe. Na alichokifanya, aliondoa uzao wote wa Akani. Vinasaba akaviondoa vya Akani. Maana yule mtoto anayenyonya alikuwa na dhambi gani? Mke wake hana chochote. Halafu mke hajui. Nyewe wa baba mna mazengwe, wake hawajui. Halafu yanakuja kuathiri wao wenyewe. Na umefanya mwenyewe. Nimekuwa nikiambia wanaume, nafikiri unaweza kunielewa, maana wengine wanifungia uchungu. Wanaume ni wa kwanza kuingiza watu duniani, ni wa kwanza kupoteza watu duniani. Kuingiza watu mbinguni, lakini pia ni wa kwanza kupoteza watu duniani. Wanaume.
Akani anatia familia na ukoo kwenye mgogoro. Sasa imehama kwenye taifa, imekuja ndani mwake. Ndiye anasema kweli nilifanya. Too late. Yuko mtu mmoja nilikuwa nasali naye huko Rukwa huko. Baba mmoja ambaye alikuwa amefanikiwa vijihela hela, badilisha tu mchuzi kauzu na matembele, naona amepata, akaanza jeuri. Madiga la unajua wanunuzi wa madini, alikuwa anunua madini. Kwa hiyo hapo kanisani alikuwa anafanya fanya vizuri. Kwa hiyo ananyamazisha visauti vinavyomfuatilia fuatilia, piga tu juu kaka. Dhambi yake ikija kwenye baraza, pasta unahangaika nayo, mwisho inakumwaga, maana hakuna ushahidi, wote wamekula ganzi, maana sana wapiga vichwa. Si mnanielewa? Lakini sasa ikatokea alikuwa na shida ya uzinzi. Kuna katoto kashemeji yake kanaenda kumaliza form 4, katoto kazuri kakike, kakaja kwa shangazi yake, asikatamani, kasubiri wameenda wote wametoka, mke ameenda sokoni, akakavuta chumbani, akalala nako. Mke wake anarudi, anaingia chumbani, anakuta mechi ya mtoto wa kaka yake na mume wake. Hela. Avai. Come on. Mama uwe. Ukunga akaupiga. Ikanuka, ikafika mtaso. Baraza, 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 baraza. Wakasema mwenye ushahidi wa kutupatia ni nani? Ni mama ndiye aliyeona. Haya mambo yametokea hapo hapo. Sawa. Kwa hiyo baraza likawekwa. Ndume ikajua kwamba Jumapili kuna baraza la nidhamu. Nikamwita mama, sikiza mama. Nimesikia baraza linakaa kwa ajili yangu. Sasa nakwambia haya. Useme ukweli uondoke. Useme uongo ukae. Wewe ungefanyaje mlala? Ni rahisi kusema, sio rahisi kufanya. Ni rahisi kusema, sio rahisi kufanya. Huyu mama ninamfahamu. Walizaliwa wanne, watatu, na mmoja alikuwa mahali fulani ni mwanajeshi, na mwingine naye anahangaika duniani bado mdogo. Wazazi wake walishakufa, hana pa kwenda. Hata huyu naye mwanajeshi alikuwa naye ana ugonjwa wa shemeji yake, kwa hana pa kukimbilia. Akiruka huku ndio hakufai. Hali ilikuwa sio. Pasta alipoitwa kwenye baraza, wanamuuliza, mchungaji anamuuliza, sema sikuona. Hamna ushahidi. Na hizi kanuni zenu, siku hiki kipengele kitafutwa, ni nitashukuru kweli. Maana pasta nimekaa na mwalimu wa kwaya mzinzi, amemaliza kwa sauti ya kwanza mpaka ya pili, hafuti, maana si hakamatwi, si mpaka ushahidi. Hata kama umeona ushahidi, tupe ushahidi. Na kama hakuna ushahidi, wameisha. Hata humu mtaso humu kuna kababa kanasumbua watu humu, hata unajua kanachosumbua, na mabinti zetu wameisha na hatumkamati. Siku nikikufuma, mnajua hawa hawahitaji kuna nini? Huu unampa kofi la kinyume nyume mpaka akili inageuka baadaye. Na ningeruhusu chukue pale tupige makofi, mimi ningefurahi. Maana ningekuwa naandaa kofi la kinyume nyume mpaka nazimia, naamka baadaye. Mama akasema sifanyeje? Barazani na kazi. Wakaendelea na maisha. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Mimi sizungumzi visa vya kusikia, nilivyoviona au vya kwangu. Sio nilisikia, nilivyoviona au cha kwangu. Hiki na kifahamu nilikiona. Tulisali naye, mshiriki mwenzangu. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, Dhambi ikarudi hewani. Yeye mwenyewe kwa sababu ya uwezo aliyokuwa nao, mtoto wake wa kwanza kuna wakati alikuwa anazimua, si mnaelewa? Alikuwa anapiga hiyo kubwa masera kijani, mnaita kijani eh? Alikuwa anastua. Sasa hiyo akastua, alipostua ikampelekea kufanya zinaa, akaenda kumshika dada yake wa kufuatana naye, akalala naye, baba yake ndiye anawakuta. Dhambi aliyoifanya miaka 5 iliyoisha ambayo haikuungamwa akaikuta mezani kwake yeye mwenyewe. Ndipo anaenda kwa mchungaji wa mtaa wa mwaka huo, yule alishaondoka, ni anaenda kumwambia mchungaji, na anajieleza mwenyewe sasa, mwaka fulani 1 2 3 nilifanya. Sasa leo dhambi yangu nimeikuta mezani nyumbani mwangu, watoto wangu wa kuzaa mwenyewe wanafanya uzinzi, ndio nakuja naomba mnifute nibatizwe upya. Too late. Too late. Dhambi imeshakula kizazi, ndio unaungama. Na mmo humu mnanizumu hapa, mko humu, mko humu, mmo mnanikodolea hapa. Na unajua wamama mmo mnajua, maana kama watu wenye siri ni nyinyi, mnajua dhambi mpaka inakula uzazi wako, watoto, ndio unastuka. Dhambi yako inamulikwa kila siku, unasema lini uliniona, saa ngapi, nilivaa nguo gani, ya rangi gani? Umefanya usiku, iko siku Mungu atakuanua mchana. Akani alifanya sirini, Mungu akaweka hadharani. Huyu baba alifikia anajua dhambi yake, akaikuta ndani mwake inatembea. Hicho unachokifanya hakitaondoka kwenye uzao wako, hakitaondoka kwenye watoto wako. Hiyo dhambi uliyokumbatia inakula vinasaba, inakula kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha nne, cha wanichukiao. Kwa watoto wako watarithi, wajukuu wako watarithi, watoto wa wajukuu wako watarithi, watoto wa vitukuu vyako watarithi, na inawezekana ikawa chronic isiishe. Ndiyo maana Mungu akafuta wazazi wa kiuno cha Akani, maana kwenye maisha ya watoto wa Akani wangekuja kutokea watoto wenye tabia ya Kiakani. Ndio maana Mungu akafuta kizazi chote. Dhambi ninayotenda, dhambi unayofanya inaweza kufuta kizazi. Hao mnaoendesha migomo ya mambo ya kiroho itakula kizazi kama huna taarifa. Na wasabato wa miamba mnasoma Biblia kila siku, mnazeeka hata mpambanui kati ya jema na baya, mnaunga mkono migomo. Utoto huu, utoto. Dhambi uliyokumbatia haishi kwa kanisa, inarudi nyumbani kwako, inakula kizazi. Mlala puuza mambo ya kiroho, unakuja umechelewa kwenye kambi, ila kwenye majaruba na matangawizi unawahi, ila hapa unakuja saa 5 kasoro. Shindwa kwenye la Yesu. Shambani mbona uchelewi? Ila hapa tunaona vilemba saa 5 kasoro ndio wanakuja. Wanamchezea Mungu, mnafanya comedy na Mungu wa pale. Angalieni, badala ya baraka unaondoka na nini? Weka kiasara utarambwa. Hii ni zamu ya kurambwa au ya kuponywa. Bwana asifiwe. Elewa, Mungu anapita amani juma hili. Kaa kwenye laini ubarikiwe. Unagoma na ni zamu ya kupitiwa.
Jifunzeni hata kwa sio, jifunzeni hata kwa mengine. Unamwona Zakayo anajua Yesu anapita, lazima nipitie. Lazima nipande juu, Yesu anipitie. Unakuja saa 5 kasoro na umetangaziwa. Sikukiuka maelekezo. Ila kwenye mashamba yenu kukamua maziwa kwenye mashamba umeenda kwanza ndio unakuja kwenye kambi. Vitaungua vyote vya shambani. Maana vimemtangulia ndio Mungu wako. Kambi haina maana kwako. Leo hatuli mapema hata ikafikia saa 11 sawa kabisa. Ila tutakuwa hivi karibuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani waimbaji si mlikunywa chai? Ndio. Wengine si tuko kwetu. Huu ni msiba, kwani ukifiwa unakula vizuri? Kifiwa pasa hakuna kula, hamu ya kula inakata. Hata kuwekea umekanga kiasi gani, hakuna hamu ya kula. Hata mimi sina hamu, maana nayaona matokeo ya uchaguzi wangu ya kutokukiuka, ya kukiuka maelekezo. Naona hata wewe unaona. Twende sasa kwa habari nyingine. Mungu ametoa maelekezo, zaka, sadaka ni yangu, wewe unapiga. Jana mlisoma bei gani? Mzee wa kanisa. Kanisa la kwanza lina ngapi? Na la kwanza lina ngapi? Na la kwako mzee wa kanisa lina ngapi? Na huenda hata mzee wa kanisa haijatoka. Ya kimeumana. Na niende Yerusalemu kule juu, wanaokaa Yerusalemu kule. Wananizumu tu huko juu. Kama mbaya iwe mbaya. Mungu amesema zaka ni yangu, sadaka ni yangu. Wewe unasema sipeleki. Ndio maana hatufanikiwi. Ndio maana magonjwa yasiyokuwa na sababu. Mara viuvimbe, mara saa zote sasa unalia, maana umepiga zaka. Sasa kuna magonjwa hata wewe ukiangalia hayasomeki. Maana Mungu alisema nitakubariki mashambani, nitakubariki wapi? Kambi la amani, zaka ya Bwana iko wapi? Matoleo yako wapi? Hata hapa pasa. Hatupasi kufanya ibada bila matoleo. Na unaridhika tunafanya ibada hakuna matoleo. Ibada gani ilifanywa bila sadaka? Wasabato mnasali wapi? Alafu unasema nenda mbinguni, mnafanya ibada wiki nzima hata 100 hamtoi. Mbingu ya labda maboksi sio ya Mungu. Kila aliyefanya ibada alitoa nini? Wewe unakuja na gauni na masuti suti yenu na kila siku mna change, ila sadaka hakuna. Tunafanya ibada mfu. Nawaambia haipokelewi maana haina sadaka. Kuanzia kesho tutoe sadaka. Leo jioni wekeni vyombo tutoe sadaka. Come on. Ibrahimu alipofanya ibada kimaliza alitoa nini? Wote waliofanya ibada walitoa nini? Wewe hapo unafanya nini? Halafu tubarikiwe. Amina. Hiyo hakuna amina hapo. Pima. Mnajenga majumba zaka, mnaipa ada zaka. Sasa hawafaulu na wanafeli na anazaa nyumbani. Na huyo mwingine aliyebaki asomeki, anakula bangi mtaani maana amesomea zaka. Na wewe unajua kabisa hii ni ile Mungu hadhihakiwi, unachopanda unafanyaje? Kuna wakati anakupeleka kwenye impossible angle mpaka anakupeleka kwenye kona hapo. Anakuambia sasa unaenda wapi? Anakaa hapa kibamba, sasa unaenda wapi? Niambie sasa umefanya nini? Unafanya nini? Wasabato wa Myamba, injili yenu mnafanya majubilii miaka mia kanisa bado makinda hamkui. Hata sadaka hakuna. Ila majubilii mnachanga mihela.
Ni upagani na ibada ya sanamu. Tusingefanya Jubilee ya miaka 100 na hatuna hata makanisa ya maana. Mihela mnachanga, mnakula wenyewe. Kwenye kula mnachanga. Kwa Yesu hatuleti. Hafu ubarikiwe. Akani ndicho alikifanya, akachukua vitakatifu. Tumechukua vitakatifu, ndio maana baraka nyumbani zimeyeyuka. Pastor anasema zimenyauka. Na utapigwa sana na bado upo, bado mlala matangawizi mnavuna, mnauza, hakuna zaka. Mnajijengea vibanda vizuri vya kuishi, pa Mungu hakuna kazi, hakuna. Na tumesema hii milima ya Upare yote mnapaswa kuwa na filidi yenu na inapaswa kwenda. Pasa ameniambia kidogo, kuna watu wameguswa tu hapa. Juzi tu wameangusha milioni 50 hapa. Bwana asifiwe. Zuri tunasema na endeleeni. Bwana asifiwe. Kuna vijitu vichoyo hapa. Unatoka na budget bana bethoma. Na unaondoka na nini? Bana bethoma. Akani alivichukua vitakatifu, familia ikafutwa. Tumevichukua vitakatifu, familia zitafutwa. Zaka unayokula, hata wanafunzi mabomu mnapata, hamulipi zaka, masimu makubwa, modo kibao, huwezi kufaulu, utamaliza na kazi hakuna. Nina wakwangu alikuwa anakula zaka, yuko mjini na bunga bunga tu hapo. Ukimtumia na kula zote, bana ukumbuke zaka. Sawa. Amemaliza ni mwaka wa 3 degree, yuko mjini anashangaa tu dunia. Anapambana na hali yake mpaka aelewe Bwana atafungua nini? No, kambi hili Mungu ameiruhusu ili akuguse. Naomba muwahi hili kambi. Maombi asubuhi tunafanya, hampo, mnakuwa wapi? Kwani tumekuja kujiombea wenyewe? Saa 2:30 hakuna mtu. Wako tu hao ndugu zangu wanapigwa na baridi hapa. Nyie mmebunda vyenu, mnakula vyenu kwenye majumba yenu. Pastor, na sisi kesho tusije. Uone kama kitu kitaeleweka. Sisi aje mmoja maombi tutafanya. Ila ole wake yeye anayekiuka nini? Na leo mkuu wa kambi, soma ratiba yote, waielewe, washindwe wenyewe, wewe unawe. Tena asome Pastor Kashanga, somea mtaa wako. Hawa jamaa wasomee ratiba ya kambi, waijue. Bwana asifiwe. Kwa maisha uliyochagua, napomaliza somo hayaishi kwako, yana trend kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Pastor, nikupe kibonzo. Nenda kaperuzi watoto wako. Kuna wenye tabia yako. Wako, nenda, si wako watatu. Kaangalie, kuna mmoja copyright na wewe. Mpaka weakness zako anazo. Hata wewe, hata mimi. Ninaye wa kiume nikimwangalia, yani ni copyright na Evelyn. Mimi yeye amenizidi akili tu kidogo. Maana yeye hata darasani hasomi sana, anafaulu. Ni wewe wale wenye vipaji maalum. Alikariri Daniel Furuwe, yeye alikariri akameza kichwani. Hata ukimwamsha anasema tu. Ila mapungufu yangu nayaona kwake. Tabia zangu hata mbovu naziona kwake. Mimi siji proud, hata mimi ni mgonjwa kama wewe. Hapa inakula kote kote. Bwana asifiwe. Kwa maisha uliyochagua hayaishi kwako, yanakula kizazi. Hata wewe mama, kaangalia tule tubinti twako. Kuna kamoja ni kachoyo kama wewe. Na wale baba, hey, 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 kaangalie wanao. Kuna mmoja copyright. Ana copy kufanyaje? Ndio maana kaondoa kile kizazi cha Akani wasiwepo. Maana wangeiba tena hekaluni. Kwa akaondoa kiuno chote akaondoa. Mchana wa leo. Mchana wa leo.
Wizi wa zaka na sadaka ni dhambi itakayokuzuia usione mbingu, lakini pia inaondoa baraka kwako na kwa ukoo wako. Si hata kabla haujaenda, mimi nina kinywea kwa uzembe huu, uende na wewe. Juma hili mwambie Bwana naacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie naacha. Naacha. Naacha wizi. Akani alichukua vitakatifu hakupona. Hatuwezi kubeba vitakatifu tukapona. Ni kukiuka nini? Maelekezo. Na nimerudia, utaokolewa kwa kutii maelekezo. Sio Sabato. Ni mojawapo ya maelekezo. Wewe umeshika moja tu. 10 0. Ngoja niende huku. Mwisho aliteketezwa kwa moto. Ndicho kitakacho nikuta, kitakacho kukuta nisipotubu. Usipotubu. Na ninawaambia wahini kwenye hili kambi, acha kujizima data, mlala. Maana vingine wewe unaamka mapema ila kuja hapa unazeeka. Vingine uzee haupo. Kwa Mungu uzee unaukuja. Inakaa sawa? Vigezo na masharti. Tutii maelekezo. Wimbo umeandaa fundi mitambo. Alafu ufungulie sasa. Maelekezo.
Amen.
Kutii nini? Nini kule Masela? Maelekezo. Acha kujizima data. Tii maelekezo. Kuanzia nyumbani tii maelekezo. Usijifanye kidume hadi umeota hivyo vindevu ndevu vya hapo mbele. Maelekezo kutii. Wengine wako hapo wananizumu hapo. Maelekezo. Mlala. Maelekezo. Baba, tii maelekezo, tutafika salama.
Amen.
Hakutii maelekezo Akani akapoteza taifa, akapoteza familia. Naomba kambi hili ulitumie kuponya maisha yako na ya familia na ya kanisa na ya jamii na ya ukoo na ya taifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana tukiwa na watu makini taifa litajengwa. Kama kwa Sabato ungekuwa waaminifu, hata magonjwa ya milipuko ndani ya Tanzania ingepungua. Nimesoma koti moja ile watu wanasema sisi subiri kuto kushikia, kuto kuchukua nafasi yetu tumesababisha majanga, maasi yanakuwa kwa kasi. Maana anayepaswa kupiga kelele ni wewe, umekaa kimya. Mlinzi kipofu na mbwa nani? Unampa geti. Mlinzi kipofu unampa geti. Mbwa bubu unampa geti. Hatubweki. Hatubweki. Wasabato wa miamba vipi? Hakuna cha poa hapa. Hali mbaya. Tubadilike kwa jina la Yesu.
Amen.
Tubadilike kwa jina la Yesu. Mzee Keu, piga kelele, pasua miamba hiyo. Mnafuga tu pepo hapo chini. Bwana sifiwe. Watu wakafanye kazi, turudi nyumbani. Bwana sifiwe. Tabia zibadilishwe, uhuisho urudi, Roho afanye kazi na wewe, tuingie mbinguni. Lete wimbo. Na kama utasikia una haja kabisa ya kuanza upya, kama una haja kabisa ya ombi maalum ya kuacha wizi wa zaka na sadaka na kuanza upya na kuondoa laana ya vinasaba, haijalishi uko wapi, sogea hapa mbele tuombe. Kama hauhitaji, kaa huko huko. Lete wimbo mtu wa Mungu.
Nifundishe njia zako Bwana wangu, nifundishe na habari zako, uongozo wako wa neema, nifundishe kwa nyayo zako safi nitembee, Nikitoweka nategemea aliyeumba vyote. Wakati wa upweke mimi nipotezapo matumaini, uwepo wako wanizingira. Kwa upungufu wanijazia, ninapofaulu nishukuru. Nifundishe njia zako Yesu Bwana wangu, ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikwe taji juu. Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikwe taji juu.
Mungu anataka atwae senta maamuzi yako, anataka atwae midomo yako, aitahili midomo yako, atwae, anataka teke fikra zako, anataka azitweke, aziteke ziwe zake, lakini pia anataka ibada yako. Unamnyima ibada Mungu wako, unagoma kuja kwa ibada, unamnyima, anataka ibada yako, wewe unasema hapana. Kwani wewe na Mrumi tofauti kwa wapi? Unabii hapa utimii. Pasa Chibi, ibada si nasema wanakataa ibada. Hapa napo wamekataa ibada. Wote ni ibada ya sanamu, wote ni wavunja amri. Maana Mungu amekuita kwa ibada juma hili, wewe unasema na yangu sitaki. Kwani ile kambi amepanga Pasa Kashanga sana majuma mawili si matatu tu hapo, si walipanga wenyewe na aliyekuwepo. Kwa makini, si salama. Unamnyima Mungu ibada juma hili, uweze kuwa salama. Hapo mseme wa Roma ndo pembe ndogo. Na hiyo ni pembe ipi? Hiyo nayo ni pembe ndogo ndani ya kanisa la Wasabato linalokuwa nataka kuziangusha zote. Maana kila kijiinuacho kuhusu Mungu ni pembe ndogo. Wasabato wa miamba pembe ndogo hiyo hapo kwa macho yenu, hata kabla haijatangazwa tayari. Sasa huyu sana yeye kija sina sukuma aliyechuchumaa. Sadaka zako, zaka zako, fanya marekebisho hili juma. Bwana asifiwe. Yale magoli tuliyopewa wazee wa kanisa, fanyeni vizuri, washiriki wafanye kwa moyo na Bwana atawabariki. Kumbuka walifanya hizi sikukuu, mwe mnatia akili, walifanya hizi sikukuu baada ya mavuno, baada ya kuvuna walikuja kumshukuru, wakiomba tena baraka kwa mwaka unaoendelea, awape neema za mvua, aondoe laana za magonjwa, laana za maafa, awape baraka za uzao wa kwenye mifugo. Walileta mifugo, wakulima walileta. Wewe unaleta nini ili mwaka ujao Bwana afulize mfuriko? Ni baraka. Wanakwaya unashona sare ila hujachanga, si sawa. Kila siku narudia sare, ila mchango wa chakula cha kambi yenyewe mgogoro, pagani.
Ndio muone tulivyo na makomedi kanisani sasa. Muonekano very powerful. Lifestyle very poor. Unapitia nini sasa? Mungu atubariki. Wito wangu wa pili, tuna ubatizo Ijumaa. Huenda kuna watu sababu nataka maisha yangu ni yakabidhi kwako kwa njia ya ubatizo, nataka kuanza upya, naona nimekengeuka utoto, nataka kuacha nikue, nataka kujitoa kwa ubatizo. Haijalishi uko wapi, naomba unyoshe mkono kama unahitaji ubatizo. Nyosha mkono tu mahali ulipo, nyosha mkono kama upo, tutaomba kwa ajili yako. Anahitaji ubatizo, nyosha mkono kama uko katikati ya mkutano, nataka kuanza upya, maana mikutano hii pia inaenda na ubatizo. Sababu wanisaidie, nataka kuanza upya kwa njia ya ubatizo. Mambo yangu naona hayako sawa. Juzi tukiwa hapo Pastor Kabuku, tumeenda kwa baba aliyekuwa haendi kanisani miaka 7. Tukamtembelea Ijumaa ile, miaka 7 haendi kanisani. Mungu akatuandalia, akanipa mafungu ya ajabu. Tulipoyasoma baba akalia machozi. Mtu mmoja alipoeleza historia ya familia yake, kumbe kuna watu nyuma yake wana mambo ya ajabu, wengine wanalala kwenye mitaro, na baba yao alisema niangalie ndugu zako, analia mwenyewe. Juzi akajitoa akaanza upya. Haijalishi hata wewe, jitoe upya kwa njia ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo nyosha mkono. Pastor Tibiro anapokwenda kuomba, nyosha mkono. Ubatizo upo Jumamosi, Ijumaa. Watu wanabatizwa hapo. Nyosha mkono kama upo. Kama hakuna, sisi tunaomba. Ila nenda katafakari. Juma hili Mungu Yesu anataka kukutana na wewe. Karibu kwa ombi. Pastor, tukabidhi kwa ombi, utuombee msamaha kwa Mungu. Tumekula vitakatifu. Tuponye kanisa na familia na jamii zetu. Karibu.
Tuombe. Yehova Mfalme, Baba wa mbinguni, ni wakati wa kutafakari kwa kina. Usiruhusu mtu yeyote akafikiria juu ya mtu mwingine wakati huu. Usiruhusu mtu fulani katika mkutano huu akafikiria juu ya mkewe, akafikiria juu ya watoto wake, au juu ya mumewe, au juu ya watu wengine. Ruhusu kila mtu afikirie maisha yake binafsi, afikirie njia zake binafsi. Lakini mfunue kila mmoja kwa jinsi alivyo. Funue kwa Roho Mtakatifu ajione kiuhalisia yukoje. Na kama angekuwa anatafutwa mtu aliyechukua vitu vilivyowekwa wakfu, we mfunue kila mtu ajijue angekuwa upande gani, ili ujumbe huu usiwe story. Huu ni ujumbe wa kuokoa mtu fulani. Tamani kukiri ya kuwa mtu huyo ni mimi. Ninakuhitaji sana.
Amen.
Bwana, ninakuhitaji. Lakini ni imani yangu ya kwamba wote tunakuhitaji. Bwana, itategemea kama mtu anajitathmini vipi. Lakini usiruhusu mtu yeyote ajitathmini kwa kujipendelea. Ruhusu Roho wako aendelee kuzunguka katika moyo wa kila mmoja, ili kabla msako haujafanyika tujisalimishe kwako. Kabla msako haujafanyika, familia kwa familia, kama ilivyokuwa kabila kwa kabila, familia kwa familia, ukoo kwa ukoo, Bwana, tuwe tumepatikana wenyewe. Hivyo Baba wa mbinguni, twaomba rehema zako. Twaomba Bwana utusamehe. Twaomba utuhurumie. Na ikiwa katika kusanyiko hili, katika yote yaliyozungumzwa hapa, mtu ameacha kumfikiria mchungaji anayehubiri akafikiri juu ya hatima yake na kuomba rehema, huyo mtu naomba umkubali mchana wa leo. Amina.
Yule ambaye ameondoa kiburi katika moyo wake akasema, Bwana unasema na moyo wangu, huyo mkubali mchana wa leo. Hata ikiwa njia zake kwa kweli amelitukanisha jina lako, kwa kweli kupitia yeye kanisa lako limeenda mbali, kwa kuwa mchana wa leo anakuja kwako, mpokee kwa neema yako.
Amen.
Sio watu wa miamba tu, ni mimi mchungaji, ni hawa watu wa Dar es Salaam, hata makanisa yale ambayo hayajagoma, na wote tuliopo hapa, tuomba rehema zako.
Amina.
Kwa kuwa umekuwa tayari kutusamehe, tupatie nguvu ya nia ya dhati kuishi mabadiliko katika lile kanisa ambalo kwa kweli wamekusudia, wamepatana katika uovu, wamekubaliana kuwa na umoja, lakini katika uovu wamewaza kinyume na wewe Bwana. Yaani walikubaliana lakini ni kinyume na wewe Bwana. Baadhi yao wamekuja hapa.
Kweli.
Huenda kuna wengine wamekuja wakisema ngoja tukaone kinachoendelea. Bwana, badilisha mioyo yao. Si swala la kuangalia kinachoendelea. Kwa kuwa wamekuja, Bwana warehemu.
Amen.
Kwa kuwa wamejisalimisha kwako na Roho wako amesema nao na mioyo yao inashuhudia ya kwamba sio kwamba tunasemwa ila Mungu anazungumza. Hao waponye. Lakini wafanye kuwa mabalozi bila kuogopa, wakawasaidie na wengine. Hata kama waliungana wakasema tutagoma, lakini waende wakisema tuna wazo tofauti. Hata kama watu wataendelea kugoma, lakini mimi najitoa. Na hivyo Bwana, kila mtu akaendelee kusumbuliwa moyo kwa ajili ya kuokolewa. Na wale waliobaki, Baba wa mbinguni, wapo waliosema nikienda pale mguu uvunjike. Naomba Bwana uwahurumie. Kwa kuwa jambo hili limefahamika dhahiri, sisi tuliokuja ambao hatukupangwa kuja kwenye kambi hili, ninao uhakika tukiomba kuna jambo litatokea. Tunakuomba kwa kuwa nao unawapenda kwa ajili ya kuokolewa, wahurumie. Na kuomba usimpe amani mtu yeyote huko aliko nyumbani, usimpe amani aliyegoma, usimpe amani yoyote ya kukaa raha. Sumbua moyo wa kila mmoja mpaka tunafika siku ya Sabato. Wao wamekuja kwa mchungaji kabla hata ya Sabato, hata ikiwa ni siku ya Sabato, waseme mchungaji utusamehe. Waseme tunaomba msamaha kwa Bwana na tunaomba rehema kwa uovu huu. Utafanyaje Mungu? Unajua wewe. Utaingiliaje kati? Unajua wewe. Ujumbe huu ukawa ujumbe wa kuokolewa kwetu. Mchana wa leo, baraka na fadhili zako ziwe pamoja nasi. Aliyekuja na hali ngumu kwa mambo yake, fungua mambo yake. Yule ambaye ana shida kwenye familia yake, Baba wa mbinguni, kwa kuwa amekutegemea wewe, naomba onekana kwake. Ile ndoa ambayo kwa kweli haina amani, hali ni mbaya, kwa kweli sio ndoa iliyokaa katika mkao wa Kikristo, ingawa kwa nje inaonekana ni ndoa salama, naomba uingiliaji wako kati. Wale watoto walioharibika wa mtu fulani hapa, kwa sababu mtu huyo anaomba kwa niaba ya watoto wake, muhurumie. Kwa kuwa unajua namna ya kurejesha yaliyopotea, unajua namna ya kufufua yaliyokufa, unajua namna ya kutengeneza yaliyoharibika. Naomba neema yako mchana wa leo, neema na fadhili zako ziwe pamoja nasi na mapenzi yako yatimize yale tuombavyo kwa imani katika jina la Yesu, amen.